Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki, jina lako ni kuu, tunakupa sifa na heshima, oh adhama haulinganishwi, wewe ni Mungu wa pekee.
Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka katika kiti cha enzi, ninalihimidi na kulitukuza jina lako Jumatano ya leo, siku njema ambayo Baba umetupa neema ya kukutana pamoja na msikilizaji wangu huyu katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa sababu ya mkono wako wa neema ambao umeendelea kutuatamia, ukitupa pumzi ya uhai, ukitupa uzima, ukitupa afya, ukitukirimia kila jambo litupasalo kwa ajili ya neema ya kuishi hapa duniani. Nami asubuhi ya leo ninakushukuru sana kwa ujumbe wako wa kinabii ambao umeweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ananisikiliza alfajiri ya leo. Na ninakusihi Roho Mtakatifu utuoshe na kututakasa kwa damu yake thamani ya mwana-kondoo Yesu Kristo aliye hai, na ukatujalie neema ya kuelewa lile ambalo umelikusudia asubuhi ya leo katika kipindi hiki. Karibu Roho Mtakatifu kaseme nasi, karibu katufunulia akili zetu tukapate kuelewa na maandiko. Karibu Mungu wetu mwaminifu ukatutangulie katika asubuhi njema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.3 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumatano hii njema ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yangu nawe. Tunayo mambo mengi sana kuweza kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kutembea pamoja nasi. Jumatano ya leo Mungu ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu kwa ajili yako. Na ujumbe huu unatoka katika kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari ule wa 4. Mungu ana ujumbe wa kinabii kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Yohana sura ya 9 mstari ule wa 4. Bwana anasema, Yohana sura ya 9 mstari ule wa 4, Bwana anasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Naomba nirudie ujumbe huu. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.3 Mashujaa FM, siku zote katika hali ya kawaida majira ya mchana ni majira ya kufanya kazi na majira ya usiku ni majira ya kupumzika. Kwa asili kabisa ndivyo ambavyo Mungu aliumba dunia kwa staili hiyo, kwamba mchana tuweze kufanya kazi lakini usiku tuweze kupumzika. Sasa wakati mwingine kwa sababu ya maendeleo ya kiteknolojia, wakati mwingine haiendi kama hivyo ninavyoweza kusema. Wakati mwingine tunalazimika hata usiku kufanya kazi kuliko hata mchana. Nchi za wenzetu walioendelea, watu wanafanya kazi masaa 24 kwenye sekta fulani fulani. Nafikiri hata kwenye baadhi ya sekta, hata kwenye nchi kama za kwetu zinazoendelea, yako maeneo ambayo watu wanafanya kazi masaa 24. Ukienda katika sekta ya afya, watu wanafanya kazi masaa 24. Ukienda kwenye sekta ya ulinzi na usalama, watu wanafanya kazi masaa 24 na kadhalika na kadhalika. Sasa ninataka tu nizungumze katika hali ya kawaida ambayo kwa asili Mungu alikuwa ameumba dunia hii kwamba mchana ni wakati mzuri wa kufanya kazi, usiku ni muda wa kupumzika.
Na Bwana Yesu anazungumza maneno haya kinabii ya kwamba maadamu ni mchana, imetupasa kufanya kazi ya Mungu kwa juhudi. Kwa nini? Kwa sababu usiku ukifika utakuwa ni muda wa kupumzika. Na hili ni jambo ambalo sasa na mimi na wewe tunapaswa kulitafakari tunapoenda kumtumikia Mungu kwa mwaka huu 2018. Kwa sababu Mungu ametuweka kwa kusudi maalum. Ametuita kwa kusudi maalum tukamtumikie katika mwaka 2018. Yako mambo mengi ambayo unaweza ukajiuliza wewe kama wewe, sijui kwa mtu mwingine, lakini mimi ninafahamu kwamba kila tunapokuwa tunaongeza mwaka mmoja katika kalenda ya kawaida ya kibinadamu, siku zetu za kufa zinakaribia. Na kama siku zetu za kufa zinakaribia, maana yake kwamba tunapunguza muda wetu wa kumtumikia Mungu hapa duniani. Na bahati mbaya au bahati nzuri, Mungu ametufumba mambo haya mbele yetu kwamba hatujui muda wetu wa kuishi hapa duniani ni umri gani, ni miaka mingapi. Hapa nilipo sifahamu miaka yangu ya kuishi hapa duniani. Sijui kama imebaki miaka, sijui kama imebaki miezi, sijui kama imebaki siku, sijui kama zimebaki nukta, sifahamu. Lakini nilipouingia mwaka 2018, katika kalenda yangu nimepunguza muda wangu wa kuishi hapa duniani. Nimepunguza muda wangu wa utumishi hapa duniani. Muda wangu wa kumtumikia Mungu hapa duniani umepungua, umebaki kidogo ukilinganisha na safari nilikotoka. Sasa Bwana Yesu kwa taswira hiyo anasema, basi imetupasa kuifanya kazi ya Mungu maadamu ni mchana, kwa sababu usiku ikifika ni muda wa kupumzika. Vivyo hivyo imenipasa kufanya kazi ya Mungu maadamu nina nguvu, maadamu amenipa siku ya kumtumikia, kwa maana siku zinakuja sitaweza kufanya kazi. Mtumishi wa Mungu Nabii Suleimani anasema ya kwamba sisi tulio hai tunapaswa kumtumikia Mungu kwa nguvu zote, maana kule kuzimu tukienda hatutaweza kufanya kazi. Kule kuzimu hakuna kazi, mpendwa msikilizaji wangu. Wafu hawawezi kufanya kazi, labda mpaka pale Yesu atakavyokuja kulinyakua kanisa, watu watakaonyakuliwa kule ndio wataweza kufanya kazi. Lakini wafu wanapoenda kule kabla Kristo kuja kufufuka hawezi kufanya kazi tena. Kwa tunapokirimiwa pumzi ya uhai, tunapokuwa hai, ni wakati mzuri wa kumtumikia Mungu. Ni wakati mzuri wa kumtumikia Mungu, mpendwa msikilizaji wangu. Ndio maana Bwana Yesu anasema maadamu tunayo nafasi leo ya kumtumikia Mungu, hebu tumtumikie. Mtume Paulo katika ile Wagalatia sura 4 mstari wa 8 anazungumza kwa taswira nyingine. Anazungumza maneno haya, Mtume Paulo anasema katika Wagalatia sura 4 mstari wa 8, lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Sasa unaweza ukaona, mpendwa msikilizaji wangu, kwamba maisha yetu yote hapa duniani kwa kweli yamejikita katika swala zima la kumtumikia Mungu. Hatuna kitu kingine cha maana hapa duniani zaidi ya kumtumikia Mungu. Yaani huo ndio wito maalumu ambao Mungu ametuitia hapa duniani. Ametuita ili tuweze kumtumikia. Ameniita mimi na wewe tuweze kumtumikia, na wala si vinginevyo. Mungu wetu ametuita ili tuweze kumtumikia. Ninakuomba sana, tunapoendelea kusonga mbele katika kumtumikia Mungu mwaka wa 2018, utambue ya kwamba hatuna jukumu kubwa la msingi hapa duniani zaidi ya kwanza kumtumikia yeye. Sijui kama utakuwa unanielewa mpendwa msikilizaji wangu. Ngoja nikupitishe katika maandiko haya katika Wakorinto, katika Matendo ya Mitume sura 17 Mtumishi wa Mungu, kwa neema ya Mungu, Paulo anazungumza maneno haya akisema kuanzia mstari wa 26 kwamba naye, yani Mungu, alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, yani Adamu, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Jaribu kuyatafakari maneno haya, mpendwa msikilizaji wangu. Mungu tangu zamani, yani kabla mimi na wewe hatujazaliwa, hatujatungwa mimba katika matumbo ya mama zetu, tangu zamani Mungu alikwisha kutujua na alikwisha kuamuru mipaka ya uhai wetu. Alishatuwekea mipaka ya uhai wetu. Mipaka hiyo hatuwezi kuivuka. Kama yeye alivyoweka mipaka kwenye bahari, kwenye ziwa, na mipaka hiyo bahari na ziwa haiwezi kaivuka, vivyo hivyo ameweka mipaka juu yetu ambayo hatuwezi tukaivuka. Kama ameweka mipaka kwa ajili yangu, mwisho miaka 60, mipaka hiyo siwezi nikaivuka. Haiwezi ikatokea nikaivuka. Kwa hiyo katika hii miaka ambayo Mungu ameniwekea mipaka, katika hii miaka ambayo wewe pia Mungu amekuwekea mipaka, msingi wake mstari wa 27 unasema ni ili tuweze kumtafuta Mungu. Tuweze kumtafuta Mungu. Na jambo ambalo la ajabu sana, mtumishi huyu anasema kwamba hata kama tutakuwa tunamtafuta Mungu kwa kupapasa papasa, lakini tukaweze kumuona. Na huu ndio ujumbe makini ambao Mungu anasema nasi siku ya leo. Ametuumba ili tuweze kumtumikia yeye, tuweze kumtafuta yeye. Mpendwa msikilizaji wangu, tukamtafuta hata kama ni kwa kupapasa papasa, lakini tukaweze kumuona. Na huu ni ukweli ambao tunaofanya katika maisha yetu ya kila siku. Katika hali ya kawaida kumtafuta huyu Mungu, kwa kweli tumekuwa tukipapasa papasa tu. Tumekuwa tukipapasa papasa hapa na pale. Lakini yeye ameahidi hata kama ni katika kupapasa papasa huku, yeye ameahidi ya kwamba tutaweza kumuona. Huwa ninapenda sana kumwambia mtu mmoja kwamba hata kama tukiwa wajinga katika njia ya Kristo hatutaweza kupotea, maana hakika tutaweza tu kumfikia yeye ambaye ametuita kumtumikia hapa duniani. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda nikutie moyo, ninapenda niamshe nia yako kwa mwaka huu 2018, utambue jukumu la msingi ambalo Mungu amekupa nafasi ya kuingia mwaka 2018 ni ili uweze kumtumikia. Na utumishi huu unaanzia pale ambapo wewe unapoanza kutengeneza mahusiano yako na Yesu. Kwa hiyo wewe ambaye hujawahi kutengeneza mahusiano yako na Yesu, wewe ambaye hujawahi kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii ni safari nzuri ya kwanza nayo. Kwanza umwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili muweze kutengeneza mahusiano ya kutembea pamoja naye katika kumtumikia yeye. Nafikiri siku ya kesho nitaeleza jambo hili kwa mapana zaidi, kwamba maeneo gani tunaweza tukawa tunamtumikia Mungu, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza wakawa hawajui hilo. Lakini ukweli ni kwamba yako maeneo mengi ambayo tunaweza tukamtumikia Mungu. Sasa nisije nikagusa huko leo, lakini nataka leo nijenge msingi tu kwamba Mungu ametuita mwaka 2018 ili tukaweze kumtumikia. Ametuita ili tukaweze kumtumikia, mpendwa msikilizaji wangu. Na huu ndio msingi wa yeye kutuumba hapa duniani. Sijui kama watu wengi huwa wanaweza kutafakari jambo hili, kwamba kwa nini Mungu adhamirie kumuumba mwanadamu hapa duniani? Kuna kusudi gani? Kusudi ni hili tu, Mungu anataka tushirikiane naye katika kumtumikia kwa ajili ya kujenga ufalme wake hapa duniani. Anataka tumtumikie yeye. La, asingeweza kutuumba. Ana viumbe ambavyo vina nguvu kuliko sisi. Lakini hii ni siri ya ajabu sana. Hii ni siri ya ajabu sana Mungu ambayo ameiweka katika maisha, kwamba ana viumbe ambavyo vina nguvu kuliko sisi. Anao malaika katika madaraja mbalimbali ambao wana nguvu kuliko sisi. Kwa nini atuumbe sisi? Iko siri kubwa sana. Kwa nini atuumbe?
Biblia inasema kwamba tuliumbwa kwa mfano wake Mungu. Kwa nini atuumbe? Ni kwa sababu alikuwa anataka ushirika wa hali ya juu, tukamtumikie yeye, tukashirikiane naye katika kumtumikia. Hii ni siri kubwa ambayo wanadamu tulio wengi hatuifahamu. Na mimi ninapenda siku ya leo ukaweze kufahamu siri hii, ukaweze kuifahamu siri hii ambayo Mungu ameweka katika maisha yetu ya hapa duniani, ya kwamba anataka tukamtumikie yeye. Tukamtumikie yeye. Anataka ushirika kati yake na sisi ili tukaweze kumtumikia yeye, kulitimiza kusudi lake ambalo alikuwa amelikusudia kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Na ziko faida katika kumtumikia Mungu, mpendo wangu. Ziko faida. Ziko faida. Faida ya kwanza ambayo tunaiona katika kumtumikia Mungu, Mtume Petro anaieleza katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Mtume Petro anaieleza katika waraka wake wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 4, anasema, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Kwa ufupi, Mungu ametukirimia kuwa na uzima wa milele tunapomtumikia. Kuwa na uzima wa milele. Na Bwana Yesu anazungumza habari ya uzima wa milele kwa mapana zaidi. Soma katika Yohana sura 17 mstari ya kwanza mpaka ile ya 8, unaweza ukagundua anasema, na uzima wa milele ndio huu, ya kwamba tumjue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo mwana wake aliyemtuma hapa duniani. Uzima wa milele uko katika mapana makubwa sana. Uzima wa milele si tu baada ya kuwa tumekufa. Uzima wa milele unaanzia hapa hapa duniani tunapoanza kumjua mwana wa Mungu Yesu Kristo aliye hai. Ndipo tunapoanza kutengeneza mahusiano yetu, tunapoanza kutengeneza uzima wa milele ndani yetu. Lakini faida ya pili, ukisoma katika neno la Mungu, katika Biblia Takatifu, ziko ahadi zaidi ya 7,000 ambazo Mungu ameahidi kwa ajili yetu. Ameahidi ya kwamba tukimtumikia ahadi hizo atazitimiza. Ameahidi hivyo. Katika Marko sura 10 mstari wa 29 mpaka wa 31, sehemu ya ahadi hizo inasema hivi. Marko sura 10 mstari wa 29 mpaka wa 31 anasema hivi: Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Hii ni ahadi ya ajabu sana ambayo Bwana Yesu mwenyewe anaahidi kwa kinywa chake kwamba kama tutamtumikia kwa uaminifu, kama tukimtumikia, swala la majumba, swala la magari, swala la fedha, swala ya kitu chochote unachokihitaji hapa duniani, hakika Mungu atakukirimia tu. Mungu atakupa tu kama utamtumikia kwa uaminifu. Hivyo vyote utavipata kwa sababu ni sehemu ya vitu ambavyo Mungu anatamani uwe navyo. Anatamani uwe navyo, wala hana shida Mungu wetu aliye hai kukupa magari, kukupa fedha. Ni vitu ambavyo huwa ninajaribu kuwashawishi watu watambue kwamba kama tukimtumikia Mungu kwa uaminifu, hivi ni vitu vidogo sana. Sijawahi kumwona Mungu akinipungukia katika maisha yangu eti kwa sababu nimemtumikia yeye. Sijawahi. Na huwa napenda kuambia watu, siwezi kukosa magari, siwezi nikakosa nyumba kwa vitu kama hivi, lakini hebu ngoja tuwekeze katika uzima wa milele kwanza. Bwana Yesu anasema tusisumbukie maisha haya kwamba tule nini tunywe nini, lakini anasema tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya mengine yote Mungu yeye atatuzidishia. Kwa hiyo usiogope, ukijitoa kwa ajili ya Mungu usifikiri kwamba Mungu atashindwa kutukirimia na vitu hivi vingine. Hakika atatukirimia. Lakini jambo lingine, kama tukimtumikia Mungu, Mungu wetu ameahidi ya kwamba atatuheshimu. Katika Yohana sura ya 12 mstari wa 26, Bwana Yesu anazungumza maneno haya. Yohana sura ya 12 mstari wa 26, Bwana Yesu anasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe hupendi kuheshimiwa na Mungu? Kama tu unaweza ukapenda kuheshimiwa na wanadamu wa kawaida, je, hautamani kuheshimiwa na Mungu? Heshima ya Mungu ni heshima kubwa kuliko heshima iwayo yote ambayo mwanadamu anaweza kaipata hapa duniani. Ni heshima kuu. Hautamani mpendwa wangu kuheshimiwa na Mungu? Kama unatamani kuheshimiwa na Mungu, basi ya kupasa umtumikie. Bwana Yesu anasema ukimtumikia Mungu, ukimtumikia yeye, Mungu Baba atakuheshimu. Utapata heshima. Kama kulikuwa na mahali ulikuwa huwezi kuheshimika, Mungu atakupa heshima. Sitaki nizungumze haya mambo katika hali ya kawaida ya kibinadamu, lakini kwa kweli nimemwona Mungu katika maisha yangu kwa jinsi ambavyo ananiheshimisha mbele ya watu. Mahali ambapo nilikuwa siwezi kuingia, Mungu anaweza kunipa neema ya kuingia. Mahali ambapo nilikuwa siwezi kufanya jambo, Mungu ananipa neema ya kufanya jambo. Kwa nini? Kwa sababu ya heshima tu ya kumtumikia yeye. Tukimtumikia, mpendwa msikilizaji wangu, Mungu atatuheshimu. Na kama Mungu akituheshimu, mwanadamu gani atakayetudharau dharau yake ifanyike kuwa kwazo katika maisha yetu? Ninaamini tukimtumikia Mungu, yeye atatuinua. Atatuinua katika mambo mengi. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda nikomee hapa. Halafu kesho nitaenda kukuonyesha maeneo gani ambayo tunaweza tukajitoa kumtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali. Sababu naweza nikawa nazungumza kitu kumbe mtu mwingine anajiuliza huko kwamba sasa ninaweza nikamtumikia Mungu katika maeneo gani? Kumtumikia Mungu ni nini? Jambo hili kesho tutaliangalia kwa mapana. Lakini kwa leo ninaomba nikomee hapa, na ninapenda nizungumze na wewe ambaye ndani yako umeusikia ujumbe huu, unatamani kabisa kujitoa kumtumikia Mungu. Nimesema ya kwamba eneo la kwanza kabisa, kama unataka kumtumikia Mungu, lazima utengeneze mahusiano yako na Bwana Yesu. Yaani uamue kabisa kujitoa kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na huu ndio ujumbe wa kinabii ambao Mungu anasema nawe katika siku ya leo, alfajiri ya leo ya Jumatano ya leo, ya kwamba ukimwamini yeye ndipo unapoanza kujenga mahusiano naye, ndipo unapoanza kujenga namna ya kumtumikia yeye. Kwa hiyo kama yupo mtu ambaye anasikia ndani yake kwamba anataka kabisa kutengeneza mahusiano yake na Bwana Yesu, mwaka wa 2018 akauanze vizuri, hebu fatana pamoja nami kuomba sala hii. Sema: Bwana Yesu. Ndiyo, sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Ninatambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninakusihi unirehemu. Ninaomba unisamehe. Ufute dhambi zangu. Unitakase kwa damu ya Yesu katika roho yangu, katika nafsi yangu na katika mwili wangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu, nipe Roho wako Mtakatifu aniongoze katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ikiwa una jambo lolote unatamani kunishirikisha nikaombe kwa ajili yako, yamkini wewe ni dhaifu katika mwili, unaumwa, ni mgonjwa, au unakumbana na balaa lolote, umekumbana na mkosi wote, umekumbana na jambo lolote, yupo Yesu ambaye anaweza akakusaidia. Na mimi nitapenda kwenda kuomba kwa ajili yako. Ikiwa unataka unishirikishe jambo lolote, nitakuomba tu utanipigia simu au utanitumia ujumbe kupitia namba 0758 443873, 0758 443873 au 0786 96 9273, 0786 96 9273. Nitumie ujumbe, nipige simu, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Ninapenda nikutakia baraka za Bwana Jumatano hii ya leo. Unapoenda kwenye majukumu yako, Mungu akakuinue. Unapoenda kwenye kazi zako, Bwana Yesu akakuinue. Ikiwa unaenda kufanya kazi yoyote, Bwana Yesu akasimame pamoja nawe, akakubariki na kukulinda kila uingiapo na kila utokapo. Katika jina la Yesu, ni mimi mtumwa wa Kristo Shagihiru wa Shagihiru, ninakutakia baraka za Mungu. Amen.